Nimekubali, lakini naomba unisamehe.
Unaweza ukaenda.
Lakini si umenisamehe?
Unaweza ukaondoka.
Halo dad. Sijambo, naendelea vizuri. Unakuja lini? Dad, kila siku kesho, kesho kila siku. Hebu naomba uje basi. Maana mimi nasumbuliwa, kila mtu ananisumbua hapa kwenye hii nyumba, mimi hata sielewi. Ah bwana, mimi nishachoka. Watu wananisumbua, mara mwanaume huyu anataka kunioa, mara huyu anataka hivi, mambo yamekuwa mengi. Kesho. Okay, sawa. Aya. Siku njema. Aya, asante.
Hivi unategemea unachokitaka utakipata?
Naomba nisamehe sana mke wangu.
Huwezi kupata kwa sababu nimeweka nywila kwenye simu yangu.
Sana sana.
Naomba simu yangu.
Sikia basi.
Naomba simu yangu Fahadi.
Bwana, kwanza pole kwa safari.
Da, nashukuru. Asante. Lakini kawaida nimeenda lazima nirudi, kwa hiyo sasa hivi nimerudi. Nashukuru Mungu.
Basi fresh. Sasa tusipoteze muda.
Ndio. Okay.
Issue ambayo nilikuwa nimekuitia, kuna dili la pesa nataka tulipige.
Okay.
Kuna sister moja hivi kauza nyumba yao mkoani huko. Sasa kaja ana kama milioni 90 hivi kwenye account.
Acha bwana. Nani huyo?
Si Frida?
Frida?
Frida ndio.
Frida huyu ninayemjua mimi?
Huyo huyo.
Frida yuko hapa?
Yupo.
Poa, nipo wakati mgumu sana. Anyway, nipe deal. Utajua nafanyaje.
Iko hivi? Hii issue inahitaji mtu mwenye elimu kama yako. Kuna mshikaji nilimcheki akanikataa.
Okay. Acha matani yako bwana.
Ehe.
Okay. Sawa. Nipe location. Location yake ikoje?
Kuhusu location mimi nitakucholea. Mimi nitakucholea nini alafu nitakulengesha kila kitu na najua jinsi gani utafanya utamaliza.
Ah, hiyo itakuwa imeisha hiyo.
Nitakucholea.
Kuna wakati mgumu lakini kwangu mimi imeisha.
Au si?
Hakikisha kila kitu kinakuwa. Yeah.
Basi hakuna kitu kitakachoharibika.
Basi fresh.
Nakuhakikishia kabisa. Si unajua mambo yangu?
Ah, wewe tena mtu mbadi.
Si ndio wazee wa panya road, wale sakasaka.
Kwa hiyo imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Ayo, hiyo imeisha. Wewe subiri majibu. Wewe ukinipa location then wewe nipe mchoro, alafu nitajua nini nafanya.
Frida, unajua ni mwanamke makini sana.
Kwa nini?
Nimegundua kwamba wewe ni mwanamke mwenye akili sana kushinda hata mimi.
Unajua nini Fahadi?
Yes.
Sisi wanawake tumefanana maumbile, vitu mbalimbali, lakini kila mwanamke amepewa upeo wake. Na hivi ulidhani kama mimi nikatapeliwa?
Yaani kwa hivi, kwa muda mchache ambao ulikuwa nawe kwenye mahusiano, kwa muda mchache ambao ulikuwa nawe kwenye mahusiano, nimegundua vitu vingi sana kupitia wewe, na kuna kitu ambacho nilikitaka kwako nimekikosa. Hivyo basi, niache nikuache tu na maisha yako, na mimi niendelee na mambo yangu. Asante.
Nahisi kama kuna kitu aliona, sababu nilipomtizama macho yake niligundua kwamba kuna kitu anafahamu.
Shoga yangu, unataka kuniambia simu yako hukuweka nywila?
Hata sikumbuki,
Unamaanisha nini?
maana jana nililewa kwa hata sijui kilichoendelea kitu gani. Unajua nini? Hapa bidi tuwe nyumbani, kuna kitu nataka nikakifanya. Abel, ina maana kuwa mpaka saizi hiyo gari bado iko garage? Ah, nina shida na hiyo gari leo. Naomba ufanye hivyo bwana. Okay, poa.
Mambo Frida?
Poa, vipi?
Freshi. Twende basi nikupeleke.
Hapana Jomo, kuna usafiri wangu nasubiri unakuja kunifuata.
Ah, Frida, ina maana pikipiki haupandi? Eh?
Napanda.
Twende basi nikusogeze.
Okay, twende. Ngoja goma kuamka. Asante Jomo.
Usijali. Ila baadaye na mazungumzo na wewe. Nitarudi.
Okay, poa, karibu.
Jomo, naomba umsaidie Frida, maana kuna watu wanamzonga.
Nimsaidie kivipi? Maana leo nimeonana naye na nimempeleka nyumbani kwake, lakini hajaniambia chochote.
Itakuwa aligafirika tu.
Aya, unataka nimsaidie nini?
Ni kuhusiana na elimu yako ya IT.
Kuhusu code number? Sawa, nitamtafuta. Sasa kuna sehemu naenda, nikirudi nitamtafuta.
Sawa.
Hey.
Frida, mbona mnanichanganya? Naomba uwahi nyumbani kwako. Nahisi kuna mtu yupo nyumbani kwako.
Kuna nini?
Nahisi kuna mtu yupo ameingia nyumbani kwako.
Hebu subiri kwanza, kata simu kwanza, subiri.
Frida! Frida! Ah, we Frida wewe, ina maana unisikii? Frida! Simama, samani kidogo, samani hapo. Frida. Unajua tokea kule mimi nakuita Frida, Frida, Frida. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Kimwaga, unajua kwamba nina haraka. Nitakiwa niende nyumbani, kuna ambaye nitakiwa niende na appointment.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi naomba unisikilize dakika moja tu tena.
Tutaongea muda mwingine, sina muda.
Frida, Frida. Sasa wewe mbona unanifanyia hivyo? Unajua mimi nataka nizungumze nini na wewe?